Naitwa Jesse Mushi, ni marketing manager wa Global Promotion. Sababu ya kupeleka ile pambano Diamond Jubilee lilikuwa ni ukubwa wa Mfaume Mfaume. Kumbuka anarudi. Kwa hiyo watu wamekaa muda mrefu hawajamuona. Sasa kwanza watu waliokuwa nao nyuma ni wengi sana. Kwa hiyo walitamani kuona pambano linafanyika vizuri. Kila mtu anataka kuja kwenye ile pambano. Achia wale ambao itakuwa inaonyeshwa Azam Live, lakini kila mtu alikuwa nyumbani anataka kuja. Sasa ukiangalia wingi wa watu huwezi kusema unamweka kwenye sehemu kama vile Ubungo Plaza ni padogo. Ndio maana tukasema tuende sasa tuweke Diamond Jubilee ili watu waweze kupata nafasi ya kumuona vizuri.
Sawa. Watu wategemee nini sasa katika ukumbi wa Diamond Jubilee ukizingatia ni ukumbi ambao kwa muda mrefu haujapata mapambano ya ngumi?
Naam. Kikubwa kwanza ni security. Unajua watu wa ngumi zamani imeaminika kwamba ulikuwa ukisikia kuna pambano la ngumi unasema mimi siwezi kwenda bana kwenye boxing kwa sababu kuna kuwaga na maugomvi na nini. Kwanza wanayepigana ni watu wa kihuni. Unajua zamani ndio ilikuwa hivyo, lakini hapana. Sasa hivi boxing imekuwa ni sehemu ya maisha, yaani mtu anafanya, ni sehemu ya michezo ambayo mtu anajipatia riski. Sasa ukiangalia Diamond kidogo ni sehemu imekaa mjini Upanga, sio sehemu Uswahilini, lakini pia usalama na kutosha pale, kuna kambi ya jeshi karibu pale, lakini ulinzi pia siku hiyo utakuwa ni mkubwa sana. Tuna security kama 50 hivi. Sasa karibu sana, ni wewe mwenyewe tu kuja pale hata na familia yako ukitaka, karibu, njoo uenjoy.
Sawa sawa.
Naam.
Marketing manager, nini ambacho unakifanya sasa kwa Mfaume Mfaume kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika pambano hilo?
Kumwandalia mazingira mazuri ya yeye asipate tatizo, atulize akili yake na kufikiria kuhusu pambano. Bas, kumrahisishia.
Sawa sawa.
Naam.
Chochote ambacho pengine sijawauliza, hiyo ndio wakati wenu sasa wa kuzungumza juu ya pambano hilo kubwa kabisa kwa Afrika Mashariki na Kati, naweza kusema hivyo.
Okay. Okay. Niweze kuwakaribisha Watanzania siku ya tarehe 1 mwezi wa 7 Julai mosi. Karibuni sana Diamond Jubilee. Tiketi zitatoka kuanzia Jumamosi ya kesho kutwa. Kuna tiketi ya shilingi 10,000, karibuni sana. Kuna tiketi za shilingi 30,000 na VVIP. Meza ya watu 10 utakaa kwa 1 million. Lakini kwa booking za meza ya VVIP piga simu 0654 64 20 28. Fanya booking mapema. Meza iko pale. Kwenye meza VVIP kutakuwa na drinks, lakini kutakuwa na chakula ambacho mtalishwa na Aisha Buhet. Kwa hiyo itakuwa ni meza fulani, sehemu ya kupumzika yenye starehe sana, ya tofauti kabisa. Karibuni sana.